Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye yangu na mzee Magoma, Ali Magoma, mwanachama wa Young Africans. Tupige na story namna ambavyo ameona muda mrefu amekaa kimya, ametizama namna ambavyo timu yake inavyoenda, mabadiliko katika benchi la ufundi, kuondoka kwa kocha mkuu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa kutokea Senegal, lakini pia ingizo jipya la benchi la ufundi ikiwemo Mjerumani Ramovic, lakini pia kocha wake msaidizi, lakini pia chuma chingine kutokea KMC Morin ambaye ni mkurugenzi wa ufundi, anazungumziaje? Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na jezi za Young Africans. Story ni nyingi sana kwamba Yanga wanatoka kwenye uhalisia halisi wa rangi zao. Mzee Magoma yuko hapa atazungumza kama ni kweli Yanga wanatoka kwenye uhalisia wa jezi zao ama Yanga wamebaki kwenye jezi zao, lakini pia anazungumziaje mwenendo wa Young Africans, lakini pia anazungumziaje udhamini mpya wa Wisbon ambaye ndiyo mdhamini wa jezi za Young Africans za mashindano ya kimataifa. Mzee Magoma, tuko vizuri?
Mimi si jambo bwana, tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu. Sijui maisha sio mabaya.
Maisha anasemaje? Kesi yako vipi?
Baada ya kesi sitaki kuizungumzia sana kwa sababu unaogopa miemko ya vijana. Kwa hiyo acha tuiache kama ilivyo. Taacha tuendelee na soka letu.
Unaogopa Yanga hip hop?
Naogopa Yanga hip hop. Maana wale ndio wenye miemko. Ushaelewa eh? Nikitokea kidogo basi kelele zinakuwa nyingi, ila nashukuru kwamba sasa hivi wanaelewa. Wanaelewa sababu yale nilikuwa nazungumza ndio hayo ambayo yanayotokea. Sawa eh? Tumepiga pancha pancha na kweli imekuja pancha. Tumepigwa mechi mbili mfululizo. Sawa? Ni moja ya kutokuelewa kwa yale ambayo niliokuwa nawaeleza toka zamani. Sawa eh? Kwa hiyo nashukuru sasa hivi watu wanaelewa.
Ulipokeaje swala la kuondoka kocha Miguel Gamondi? Amewapa ubingwa, amerejesha tano ambazo mlifungwa miaka takriban 8 au 10, lakini yeye amekuja amerejesha, lakini pia amewafikisha kwenye robo finali ya klabu bingwa. Mlikuwa mna historia ya muda mrefu kuto kufika kwenye hatua hiyo. Umejisikiaje taarifa za kuondoka kwa Miguel Gamondi?
Unajua nikizungumzia mimi kama mimi mitizamo yangu, lakini ni kwamba sikupenda kocha aondoke kwa kipindi hiki. Sawa eh? Hata kama ana makosa, lakini ni kipindi kidogo sana cha kubadilisha kocha ndani ya wiki moja mkaenda kucheza mechi ya kimataifa. Lakini siwezi kuelewa wao viongozi walikuwa na vigezo gani. Sio bwana, huenda ikawa huyo anayekuja atakuwa na neema zaidi wao wenyewe walivyoona. Kocha ndani ya wiki moja tunacheza mashindano makubwa, inabidi tutumie nguvu kubwa kupambana na hizi mechi. Sio? Lakini Gamondi kama angekuwepo tulikuwa tunatumia nguvu ndogo kupambana na hizi mechi, kwa sababu mashindano ya kimataifa anayafahamu na amefikisha Yanga katika robo finali na ilikuwa twende nusu, lakini sasa ndo sheria. Sasa sikuona ubaya wake, ndio hata kama anakuwa na ubaya kwamba alikuwa kambi ilikuwa haina nidhamu, watu wanatoka toka ovyo, wachezaji wanakuwa na kustarehe. Lakini sasa tunaangalia kwamba nani mkubwa katika benchi la ufundi. Unajua Ulaya wenzetu wanasema kwamba kocha ndio manager. Afrika kocha sio manager. Kocha ni kocha, alafu kuna manager. Ina maana yule ndio bosi wa benchi la ufundi. Kwa hiyo nidhamu inapokosekana, mtu wa kwanza kuwajibika ni team manager. Ushaelewa? Alafu anafuatia kocha, lakini unaangalia kwa wakati upi tunaweza tukamuondoa kocha. Naona kwamba kama angeondoka team manager pamoja na jeuri yake Gamondi, kama alikuwa na jeuri, alikuwa anafanya nini, angekaa chini, angerudi nyuma kidogo, angesema madam huyu anayenichukua mimi kila siku tunakwenda kufanya starehe zetu keshaondolewa. Sasa mimi nitakuwa nani? Bado mtu mdogo. Yaani angetoa mbinu nyingine mpya kwa marekebisho ya kujirekebisha kwa yale ambayo tunayoyataka sisi Yanga Afrika, si ndio bwana? Lakini sasa kumuondoa, ndio hivyo. Maana unaweza ukasema ni kosa, kumbe akaja huyu akaleta faida kubwa kuliko na ile. Sawa bwana? Sasa tunasema pa yote kwa yote, acha tuone kwanza.
Mnaenda kucheza na Al Hilal ya Sudani. Imekuwa haina kwao, wanahangaika hangaika. Lakini ya kupoteza kwa mechi mbili ni kama kumewapunguza kasi Young Africans kuelekea katika ule mchezo. Kwako usajili wa Young Africans unauona umefikia mahitaji yale ambayo Yanga mlikuwa mkiyataka?
Hatukusajili kwa kuangalia kwamba Yanga inahitaji nini. Sisi tumesajili tu kwamba tupate forward, tupate midfield. Lakini wamesahau mabeki.
Shela bwana. Mabeki wa kati tunategemea hawa watatu tu ambao ni wazawa hawa. Sasa inapotokea wawili kwa mkupuo hawapo uwanjani, pengo la Yanga linaonekana. Ndio kama hivi tulivyoadhibiwa na Azam, tulivyoadhibiwa na Tabora, ushaelewa eh? Ile ni kutokana na pale kati kwetu sisi mabeki wawili wote walikuwa hawapo. Sawa bwana. Na nadhani hata timu ya taifa inawabeba bado wale wachezaji wa Yanga. Si umeona timu ya taifa imeshinda? Eh? Lakini pale mabeki wakati walikuwa wanafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo Yanga wanategemea sana mabeki wale wawili, Dickson Job na Bacca. Sio bwana? Wameshindwa kuangalia katika Afrika kuna mabeki gani waliokuwa wazuri zaidi ambao wanaweza wakafanya challenge katika mabeki hao wawili. Iwapo huyu anapumzika, basi ni beki gani aingie ili alikave katika ile nafasi. Unaelewa? Kwa hiyo amebaki mtu mmoja ambaye Mwamnyeto, na Mwamnyeto ni kama ninavyokuambia kila siku huwa nazungumza, sifichi mimi. Ni beki ambaye ana homa ya vipindi. Sawa? Kuna mechi anacheza vizuri, kuna mechi utakuta yeye ndio njia mkato. Unaelewa bwana? Wanapotiana pale kati. Kwa hiyo hili Yanga ndio walitakiwa waliangalie, wapate namba 4 alokuwa safi, wapate namba 5 alokuwa safi, ambaye anayeweza akaleta changamoto kwa wachezaji hawa wazawa. Ina maana wazawa kama hawapo, wale wakiingia wanakuwa wanaonekana kwamba wako sawa sawa. Lakini sasa wazawa kama hawapo na mabeki wengine ukusajili, mapengo kama yanaonekana. Hili linatakiwa liwe fundisho kwa upande wetu sisi. Na labda ningeliomba tu kwamba kama utanisikia, lakini katika usajili wa dirisha dogo ilitakiwa sisi tuangalie sasa, kwa sababu tayari tushapata pengo tayari. Lishajulikana kwa pengo letu ni nini, sawa? Tuangalie sasa kwamba tunahitaji tupate namba 4 wa nguvu, tunahitaji tupate namba 5 wa nguvu. Sawa? Ili tulikave katika nafasi yetu. Kama tunataka tushiriki mashindano haya ya kimataifa kwa dhati, kama tunataka tushiriki katika kombe la klabu bingwa Tanzania kwa dhati. Sana klabu bingwa Tanzania siichukulii sana, kwa sababu wapo wachezaji wa kuzibaziba yale mapengo. Umeelewa? Lakini katika kombe la Afrika watu wanaangalia mwanya. One mistake one goal. Sawa? Wapi panapopitika? Maana wenzetu wanasoma na wana makocha kama sisi tuliokuwa nao wazuri. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hapa hawa wana wachezaji wao wawili. Kama mchezo wa juzi watu wameangalia katika television, kwa sababu sasa hivi Azam ameturahisishia, ni kwamba Afrika mzima wanaona kwamba ala, kumbe pale Yanga Afrika kukosekana wachezaji hao wawili, basi nafasi pale zinakuwa zinapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hili wanatakiwa wajifunze, dirisha dogo wajaribu kusajili hayo namba 4 na namba 5. Umeelewa eh? Wamezuia usajili Yanga wasisajili mpaka walipe deni la walipe Okla.
Walipe Okra Magic. Wamlipe Okra Magic.
Sasa hebu angalia sasa katika mikutano ya Yanga Afrika kila siku Yanga wanakula hasara. Umeelewa? Hasara nyingine tunajitakia sisi wenyewe. Umeelewa? Kwa sababu unapomchukua mchezaji ambaye huna uhakika naye, unamleta Yanga, kiwango chake kinakuwa kidogo, unavunja naye mkataba, ni lazima umlipe pesa. Sawa? Swala la kocha, ukutakiwa kumuondoa kocha kwa kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho, labda wangepisha mpaka mashindano ya kimataifa. Lakini unamuondoa, ina maana yule ana hela yake yule anadai. Yanga anapata faida gani? Ina maana Yanga hapati faida. Marking, police marking yao ya katika utafutaji imekuwa ndogo mno. Iko chini. Sawa? Na katika maamuzi sidhani kama wanakaa pamoja kuamua. Kwa sababu mnapokaa pamoja katika kikao, basi hata kama anatokea mtu mmoja akisema tusifanye hivyo, mnatakiwa kwanza mliangalie ile swala linakwenda vipi. Umeelewa? Sio mtu anasema huyo basi mwacheni kwa sababu kashaamua hivyo, mwacheni aende. Kitu ambacho hakiwezekani. Au sisi tushasema kwamba mimi natoa hela yangu, mimi huyu kocha simtaki, lazima aondoke. Yale inakuwa ni maamuzi ya mtu mmoja. Ile inakujaje sasa ile? Inakuja kwa sababu Yanga ina wadhamini. Sawa? Wadhamini wa Yanga wanajulikana, SportPesa, Azam na GSM. Bado kuna wadhamini wadogo wadogo, maji ya afya nini nini, wote wadhamini wale, sawa? Lakini hawa hamna tena maji ya afya.
Sasa hivi hamna tena maji ya afya. Sasa hivi kuna maji yanaitwa bosi kata, bosi kasema tukate kiu.
Tukate kiu ile, si ndio? Yake mwenyewe yale.
Si unakunywaga?
Mimi sijayaonja, sijajua ladha yake yakoje. Yakoje ladha yake?
Ah, matamu huyo.
Matamu eh?
Bosi kasema tukate kiu.
Kwa hiyo nataka kuniambia na mimi utanichukulia hapo maji kwa
Dukani. Nakuchukulia.
yale ya kukata kiu matamu.
Ndio tupe maji ya kukata kiu hayo.
Ehe. Umeona?
Mange, tupe maji, boss kasema tukate kiu, tupe maji ya GSM.
GSM, GSM nataka kuonja leo.
Mzee Magoma hajawahi kunywa maji ya GSM.
Sijawahi kuonja leo, nataka kuonja. Maana wanasifia. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo wadhamini wale waliokuwepo, kama ungekuwa na wao wanasema kwamba tutoe watendaji wawili wawili waingie katika klabu, yani ku management ya Yanga. Yani uende kawa ni wafanyakazi wadogo wadogo waajiriwe pale nini nini nini, basi wasingeonekana kama ni wadhamini. Unaelewa? Sasa iweje yeye GSM atoe wafanyakazi wake wa GSM waje kuiongoza Yanga? Hili ni kosa. Kama Azam nao vivyo wanadhamini Yanga Afrika, na wao Azam watoe viongozi wao wawalete pale. Sawa? Maji ya Afya watoe viongozi wao wawalete pale, itakuwa club. Ukishakuwa mdhamini unasimama katika mikataba. Mkataba wako ni kutoa mabilioni ya pesa, mabilioni 5. Sawa? Unatakiwa uondoke hivyo. Unaita viongozi wa Yanga, mnakaa chini, mnaandikishana mkataba. Sio viongozi wa Yanga kutoka kwako. Sawa? Sio viongozi wa Yanga kutoka GSM. Ina maana ukitoa viongozi wa Yanga kutoka pale, wewe una maslahi ambayo unayalinda. Sawa? Maslahi yale unayoyalinda, ina maana wewe ni lazima kutakuwa na kitu, lazima ufaidike tu. Sasa kitu kama hicho kinatupotezea muda kwamba mtu anaweza akaamua tu, nani kafanya hivi? Magoma, mtoeni yule. Fukuzeni. Sawa? Nani kocha? Kocha ondoa, hela sipo. Tutachukua nyingine. Nini? Ina maana wewe una vitu.
Ukienda kwenye hesabu kuna hasara.
Unakwenda kwenye hesabu unakuta umepata bilioni 60. Sawa? Umepata hasara bilioni 61. Sasa mtu atakuelewa kweli? Unatizama bilioni 61 inatumika vipi? Haina mchanganuo. Sawa? Ndipo pale sisi wanachama kama sisi ambao hatushirikishwi. Wale wanaoshirikishwa midomo tayari ishafungwa. Na huenda inafungwa kutokana na ugeni ule wao wa Yanga kuwa wanachama wa Yanga. Kwa sababu unaposomewa agenda ya mapato na matumizi, kama kuna kitu unatakiwa uulize. Sasa usipouliza ina maana bajeti imepita. Sawa? Kwa hiyo lile kosa linaendelea tena na bado ndo linaendelea kama hivi. Okra tumlipe. Kocha naye tumlipe.
Konkoni
Kolkon naye tumlipe. Sio bwana? Unakuta faida ya Yanga ile ya pesa unazopata zinaishia katika mikono ya watu. Huwezi kuona faida inapatikana wapi. Sawa? Sasa sielewi kama kuna watu pale wanaongoza Yanga kwa interest zao za kisiasa. Manake mwingine anaweza kaja pale Yanga anaongoza Yanga, anataka apate jina, akishapata jina anakwenda kugombea ubunge. Unaona?
nani huyo?
Watu wale kati ya viongozi wale kwa wanaongoza tu, wanakuja pale kwa utashi wao, waongoze basi wapate jina, waende wakagombea ubunge. Na nadhani kwamba Yanga wapo au yupo. Sawa? Sasa kama watu wataki kuamini kama yupo anataka kugombea ubunge, hii kauli yangu utakayotoa hapa utakuja kuiona mbele ya safari. Umeelewa? Ni hilo ndugu yangu. Au kuna jingine jipya unaweza?
Jingine alipo kuhusiana na jezi za Young Africa barani Afrika, kama ambavyo imekuwa ni kawaida ya inapofika mshindano wa klabu bingwa kwenye group stage, timu huwa zinazindua jezi kwa ajili ya hayo mashindano, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwenye jezi za Yanga. Wanasema imetumika rangi ya goldi ambayo kiasilia sio rangi ya kama hii hapa goldi. Hii hapa goldi. Kiasilia hii sio jezi ya Yanga. Watu wengi wanajua jezi ya Yanga ni kijani na njano na nyeusi.
Ni kijani black.
Kwako baada ya kuziona hizi jezi, nini kilikuwa kwenye akili yako na nini unakiona kuhusiana na mwenendo huu wa kuongezwa rangi kwenye jezi mpya za Young Africans?
Kwanza mimi naungana na hao ambao wanaopinga kwamba Yanga inapoteza uasilia wake, si ndio? Na mimi niko hivyo hivyo, naunga mkono, sawa? Kwa sababu hili swala liko kikatiba ujue. Ushaelewa? Maana mtu anaweza akatokea toka akaenda mahakamani akaambia nyinyi viongozi hamfai, mnapoteza nembo ya Yanga, inakubalika kwa sababu moja ya katiba ya Yanga ni mavazi yake kijani na njano na nyeusi. Sawa? Unapotoa jezi za ajabu ajabu watu wanashangaa zimetokea katika mlango gani? Sisi sio mavazi yetu yale.
Uasilia wa Yanga unapotea, lakini kupotea kwake bado tunarudi pale pale kwamba klabu ile sasa hivi ya mtu mmoja, sio klabu ya wanachama. Ila wanachama wale viongozi wanatumia kauli ya wanachama kisiasa. Klabu ya wananchi, sawa? Wananchi ndio wanaoamua. Klabu hii inaendeshwa kikatiba, sawa? Katiba inazungumza, lakini kiukweli kwamba hakuna katiba inayofuatwa na hakuna klabu ya wananchi, ni klabu ya mtu amekuja kufanya biashara, anaangalia jezi gani Yanga paya. Nakumbuka tumevaa jezi za blue, sawa? Leo tunakuja hizi jezi za gold, tunakuja na jezi nyeupe, eh?
Nyeupe.
Yanga uasili wake unaondoka, eh? Na ndani ya mwaka mmoja huu, ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili utakuta Yanga wanavaa jezi nyekundu.
Mzee Magoma, Yanga vaa jezi nyekundu
Mimi nakueleza, utakuta Yanga wanavaa jezi nyekundu. Umeelewa?
watakubali?
Wasikubali. Kwa nini sisi tunakubali? Tunalazimishwa. Hata kama bosi kakaa pale juu anataka jezi nyekundu, wewe unakataa vipi? Kama hizi watu wanapiga kelele na watu wanashindwa kujirekebisha, zile nyekundu watu watakataa vipi? Watapeswa tu wachezaji. Labda watokee wachezaji ambao wale wanaoipenda Yanga kidhati na wanaijua Yanga, sio wale wachezaji wa biashara. Kuna wachezaji ambao yule kaletwa pale hayuko Yanga wala hayuko Simba, yeye anajua kuvaa nguo, eh? Lakini yule mchezaji ambaye loni yeye Yanga anaweza akatamka, labda unaweza kumzungumzia labda captain, sawa? Captain wa Yanga, yeye ndio kiongozi wa wachezaji na ni Yanga ni yake kweli, imemwingia loni, anamwambia bosi, hii sisi hatuvai, tupe jezi nyingine, sawa? Lakini hizi jezi ziko nje ya kanuni zetu.
Katiba yetu.
Katiba yetu sisi haisemi hivyo. Hata kama hawajui katiba, kikanuni nao vile haizungumzii hivyo. Nadhani hata wanachama wote na wapenzi wetu tutamuunga mkono. Anakuwa kufanya kosa, amezungumza kitu ambacho kiko wazi. Lakini sasa hivi kwa sababu watu wanatafuta hela na wamekuja kwa minajili ya kipesa, wanafanya hivyo.
Na hata ukiangalia ile blue kama ina dark blue hivi, ile kijani na kama una kijani fulani hivi, sio ile kijani ambayo Yanga wanaijua. Hii pia kwako unazungumziaje?
Hili nalo ni kosa, ndio ile tuko katika haya tunayozungumza ni pamoja na hilo. Jezi ya kijani ni yetu, ina nyeusi, lakini kuna nyingine utakuta kama rangi ya zambarau imeingia. Ukishakwenda katika zambarau unakwenda katika nyekundu. Umeshaelewa eh? Na mwenyewe ndo nembo yake GSM. Hana nembo ya kijani na njano, nembo yake ni nyekundu. Kwa hiyo akileta huku anaita kama nyekundu, ndo udhamini wake. Umeshaelewa bwana? Sasa hili nalo inatakiwa watu wakae walipiganie. Bwana chama, wapenzi, tujaribu ku force. Sawa? Kwa uongozi tu force kwa mwekezaji kwamba sawa natutengenezea jezi, lakini hizi jezi sio zetu. Tunahitaji na sisi tuwe na hamu ya kuona jezi zetu kijani na njano na nyeusi. Unaona bwana? Kiuasilia kabisa tunahitaji sisi kuona hivyo.
Lakini jezi ya gold nzuri.
Uzuri wa jezi ya gold ni kibiashara, sio kianga. Maana leo nimemwona Ali Kamwe kaitoa ile rangi ya gold. Alafu akatoa jezi fulani zilikuwa zimetoka za Yanga bibi. Haikwenda katika gold, lakini kwa yetu jinsi ilivyo. Angalieni na hizi. Sasa lile ni nini unajua? Unapofanya vile usimwadhibu mtu. Ina maana pale unamwadhibu mtu kwamba mbona fulani kakosea, kwani nami sikosee? Na mimi basi nakosea vile vile. Kitu ambacho hakipo. Yule aliyokosea wewe unajirekebisha kwamba turudi hivi. Ndio maana nasema kwamba wengi watendaji wa klabu ya Yanga ni watoto wadogo. Unaona bwana? Wapo kwa sababu wanalipwa mshahara. Hawapo katika kuumia na Yanga yao. Sio? Na ndio maana ndani ya Yanga kuna Simba wengi. Ndani ya Yanga kuna Simba wengi. Utakuja kuwaona tu. Sio? Yale mavazi tunayovaa yanakwenda sasa hivi hayaendi katika radha ya Yanga. Ndivyo utakavyoendelea kuwa hivyo. Kesho utakuta unavaa jezi nyekundu. Hey.
Wananchi wanavaa jezi nyekundu.
Ndio nakwambia. Nimelizungumzia vizuri tu katika jezi. Labda kuna lingine au
Lakini wale ambao wanaoshangilia wanaila kuambia, maana kuna mashabiki wengine wa Yanga wanasema sisi tunataka Yanga yetu tuishinde basi.
unajua kila mtu ana mtazamo wake. Unaelewa? Wengine ni Yanga ipo. Wale Yanga magoli. Sawa?
Mimi sio Yanga magoli. Sawa? Mimi Yanga kwanza, mtu baadaye. Sasa kuna watu mtu kwanza, Yanga baadaye. Umeelewa bwana? Lakini mimi Yanga kwanza, mtu baadaye. Ndio maana katika risala zangu zote mnazokuja kunioji, mimi huwa nakaa najiuliza. Engineer kaingia madarakani. Wakati katika kampeni yake anazungumza moja kwa moja kwamba nahitaji ndani ya uongozi wangu, sawa? Hii miaka 4 na hakikisha kwamba Yanga watakuwa na uwanja wao, wanamiliki wao wenyewe. Sawa? Lakini watu hawaoji. Miaka 3 sasa hivi. Anakwenda kumalizia mwaka wa 4. Sawa, hawaoji uwanja utajengwa mwaka mmoja. Tunakwenda katika viwanja vya watu, tunacheza mpira kidogo, tunahama. Uwanja ule mbaya, Ali Kamwe ndo katukana matusi kama yale, wanatunyanyasa, sijui wanafanya nini, mambo chungu mdo, kafanya kazi pale Azam. Sawa bwana. Lakini azungumzi kitu cha maana. Mimi nilikuwa nategemea Ali Kamwe anazungumza bwana, tunahama hapa sasa tunaingia kwenye uwanja wetu wa Kaunda, au tunahama hapa tunaingia katika uwanja wetu Kigamboni. Sawa? Hii ilipotakiwa iwe hivyo. Kwa nini watushinde wale KMC? Kwa nini watushinde Azam? Kuna mtu tu kwa Arusha akatengeneza uwanja wake. Nakumbuka kuna kipindi fulani tulikuwa tunafanya mazoezi. Mtu mmoja tu akatengeneza uwanja wake. Anakodisha kodisha tu. Hata sisi tunashindwaje sisi kupata kitu kama kile? Na katika klabu ambayo inaongoza kwa mapato ni Yanga. Ndio nakusanya mabilioni ya pesa. Sawa? Kwa sababu ukikusanya wewe ndani ya trilioni 2 kwa mwaka, una uwezo wa kuanza kujenga uwanja wako. Ndani ya miaka 3 yake, yule angekuwa mwaka huu wa 3 tayari sisi tuna kibiliti. Sio uwanja wa KMC, sio uwanja wa Azam. Sisi tungekuwa na uwanja wa kibiliti chetu tunacho, ambacho kile kingekuwa kama uwanja wa taifa, hata idadi ipungue iwe 30 badala ya 60. Sawa bwana? Inakuwa haina matatizo. Ila sana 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 wangetengeneza tu uwanja wakawa watu 60,000. Unachukua kwa sababu Yanga wanajaza uwanja wa 60,000. Si unaona katika sherehe zetu? Basi wangefanya hivyo kwamba ili tusikose mapato mwaka kila mwaka, tujenge uwanja ambao kama ule wa taifa unaweza ukastahimili na kuingiza watu 60,000. Mnapoondoka madarakani, mnajua kwamba Yanga mmeiachia nini. Hata sisi tunashangilia vile vile. Hatuna haja tena kwenda kumpigia magoti mtu. Basi tunakuomba, tunakuomba, chonde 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 usiondoke. Ukiondoka tunaingia kwenye bakuli. Sawa eh? Ukiondoka tunaingia katika bakuli. Ndivyo hivi ilivyo. Sawa? Hata mimi katika hii haya mambo yangu ya mahojiano, kwanza walipokuwa na miemko watu wakasema, Magoma anataka kutulisha katika bakuli. Sawa? Bila kujitambua, lakini wanazungumza hivyo. Magoma anataka kutulisha katika bakuli. Lakini wanashindwa kuelewa Yanga na Simba bakuli ndo lao. Halikwepeki. Kwa sababu wale tunaowapata wenye mapesa yao hawataki kuwajengea Yanga viwanja vyao na Simba. Sawa? Ile kujenga viwanja vyao vijitegemee yenyewe, vijiendeshe. Pesa za udhamini zinakuwa kama ni mapitio ya kupata faida tu, lakini yenyewe kwanza iwe na mapato yake ya kujiingizia. Nilikuwa nategemea pale Mafia, klabu ya Mafia, labda itadondoka ghorofa 20 au 30 za nguvu tu. Mnapangisha. Kila partition moja mnapangisha. Yanga nakusanya mapato. Nilikuwa nategemea Yanga sasa hivi na kibiriti pale Jangwani. Lakini kila siku hapo nyimbo. Oh, tunataka uwanja mtuongeze. Okay, serikali inakubali kuongeza.